Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Jeshi la magereza nchini limesema lilazimika kuwatawanya watu wanaoaminika kuwa viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliofika katika gereza la Segerea kumpokea mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe baada ya watu hao kukaidi maelekezo waliopewa na maafisa wa gereza hilo. Akitolea ufafanuzi madai yaliyotolewa na chama hicho ya kujeruhiwa kwa baadhi ya viongozi wao, msemaji wa jeshi la magereza mrakibu mwandamizi Amina Kavirondo amesema watu hao walifanya vitendo vinavyoashiria uvunjifu wa amani, hivyo jeshi la magereza kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama vikalazimika kuwadhibiti.
Kitendo hicho kilifedhehesha jeshi la magereza, na hivyo kwa mujibu wa utaratibu, kwa vile jeshi la magereza ni eneo nyeti, ni eneo linalohitaji usimamizi na ulinzi na usalama wa hali ya juu. Kwa mazingira yale ililazimika kutumika nguvu ya wastani kuweza kudhibiti kundi lile na kuweza kudhibiti usalama wa gereza.
Kavirondo amesema kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kutokea madhara endapo jeshi hilo na vyombo vingine vya ulinzi na usalama visingeingilia kati.
Haraka zisingechukuliwa kudhibiti kundi lililokuwa likijongea katika gereza, ni athari kubwa ingetokea katika usalama wa gereza lenyewe na wafungwa waliomo mle ndani ambao ni wengi, na lolote lingeweza kuathiri mpaka maeneo ya jirani.
Huyo wa jeshi la magereza ametoa rai kwa Watanzania kufuata taratibu na miongozo pindi wanapofika magerezani kuwajulia hali ndugu zao ama kuwapokea pale wanapokuwa wameachiwa huru. Tazame taarifa nyingine mtazamaji, twende kule Rufiji mkoani Pwani ambapo mkuu wa wilaya ya Rufiji mkoani Pwani Juma Njwayo amesema zaidi ya nyumba 100 katika kata 5 wilayani humo zimezingirwa na maji huku idadi kubwa ya mifugo ikipotea pamoja na mamia ya ekari za mazao kuharibiwa kutokana na mafuriko yaliyoikumba wilaya hiyo. Kufuatia hali hiyo, mkuu huyo wa wilaya ya Rufiji amewataka wananchi katika kata hizo kuhama mara moja katika maeneo hatarishi yaliyokumbwa na mafuriko hayo na kuomba wadau mbalimbali kujitokeza kuwasaidia waathirika. Alfawawa ana taarifa zaidi.
Hii si bahari wala ziwa, bali ni makazi rasmi ya wananchi katika wilaya ya Rufiji ambayo kwa siku mbili mfululizo yamekumbwa na kadhia hii na kusababisha nyumba zaidi ya 100 kuathirika katika kata za Mkongo, Umwe, Muhoro na Chumbi. Ziara ya serikali ya wilaya hiyo katika maeneo yaliyoathirika ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Juma Njwayo pamoja na mbunge wa Rufiji Mohamed Mchengerwa ikathibitisha hali si shwari.
Tuombe hapa ombi maalum ya kuhamisha hiki kituo ili tupate eneo lingine ambalo tunaweza kujenga kwa haraka kituo kipya, kwa sababu hiki katika mazingira haya ni kwamba hata mbele ya safari tutakuwa tunapata shida tu.
Kwa hiyo uhitaji wa kituo cha afya kingine tofauti na hiki ambacho tayari kimeshazungukwa na maji ni wa muhimu sana.
Jeshi la Zimamoto linakabidhiwa dhamana ya kuwanusuru wananchi.
Kuwatoa wananchi ambao wamezingirwa na maji wanashindwa kutoka kwa sababu yamesha pale ambapo wamezingirwa ni maji marefu sana. Kwa hiyo ni lazima jeshi la zimamoto na uokoaji tunafika na kuwapakiza kwenye boti zetu ambazo tumekuja na boti mbili zinatosha. Tushawapakiza basi tunawaleta sehemu salama, tunaendelea kuwafuata wengine.
Mafuriko haya yanatajwa kuwa ya aina yake katika kipindi cha miongo miwili ambapo tayari yamesababisha hasara ya mali na kugharimu maisha ya mifugo ambayo idadi yake haijafahamika. Hali kadhalika, kutokana na idadi kubwa ya mamba kutoka mto Rufiji kujichanganya kwenye maji yaliyofurika, wananchi wametakiwa kuchukua tahadhari. Alpha Wawa, TBC.
Twende kule Morogoro ambapo wanahabari wanne wa vyombo mbalimbali vya habari mkoani Morogoro wamejeruhiwa vibaya na moto sehemu mbalimbali za miili yao na kulazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 8 mchana wakati waandishi hao walipoenda kufuatilia tukio la nyumba kuwaka moto baada ya mitungi ya gesi kulipuka katika eneo la maafisa manispaa ya Morogoro. Taarifa zaidi na Monica Liampawe.
Taharuki ya moto wa gesi imetokea na kusababisha majeraha kwa waandishi wa habari wanne mkoani Morogoro.
Wameumia, wameungua na moto katika harakati za kupata picha nzuri, wakajikuta wameungua, wamelipukiwa na moto kwenye mikono na kupata majeraha mikononi, na mmoja amepata majeraha usoni.
Inaelekea ni nyumba ya kuishi watu ambayo ilikuwa inahifadhi mitungi ya gesi. Sasa naamini kabisa kwamba kitendo hicho kilikuwa sio halali, kwa sababu gesi ni kitu ambacho ni hatari na kinatakiwa kihifadhiwe mahali ambapo ni salama.
Waandishi wa habari waliolazwa katika hospitali ya rufaa mkoani Morogoro wanasimulia.
Sisi kama unavyojua kwamba tulipigiwa simu kwamba kuna moto pale unawaka. Kwa hiyo tulipofika pale tulianza kufanya kazi, tulianza kufanya interview mbili tatu. Sasa tulipokuwa tumemaliza kufanya interview tunaondoka katika ile sehemu ambayo tulikuwepo. Pale ndo gesi, mtungi wa gesi ukalipuka. Kwa sababu mtungi ile nini, gesi ilikuwa ndani, sisi tuko nje.
Na tukawa tunatafuta sehemu ambayo moto unawaka sana kama kawaida. Kwa ndo tukawa tumeenda ile sehemu. Tukawa tunaonyeshana rekodi pale, rekodi pale. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tukashtukia kumbe kuna mitungi ya gesi ambayo ilikuwa mle ndani. Kwa yani tukashtukia mlipuko mkubwa sana upande ule ambao tulikuwa tumesimama sisi.
Mashuhuda nao wakazungumza.
Moto hapa umetokea kwenye jamaa mmoja anaweka magesi humu ndani. Ninakuja nafika tu maeneo yale, nilikuwa na baskeli. Gesi nyingine kafanyaje?
Monica Liampoe, TBC, Morogoro.
Tugeukie sekta ya afya ambapo waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu amewatoa hofu wa Tanzania kuwa mpaka sasa hakuna mgonjwa mwenye maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini. Ameeleza hayo katika taarifa yake aliyoitoa kwa vyombo vya habari kuwa raia 6 kutoka Denmark na Norway walipopokelewa jana kutokea nchini Kenya wamethibitishwa kuwa hawana maambukizi ya virusi vya korona. Amesema raia hao walifanyiwa ukaguzi wa joto la mwili baada ya kutengwa na wagonjwa wengine katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi. Raia hao pia walichukuliwa sampuli ambazo zilipelekwa maabara ya taifa ya afya ya jamii jijini Dar es Salaam na kubaini kuwa hawana maambukizi ya virusi vya korona. Waziri Ummy ametoa rai kwa wananchi kutosambaza taarifa ambazo hazijathibitishwa na serikali. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka walimu wa shule za msingi na sekondari nchini kuendelea kutoa elimu kwa wanafunzi kuhusu ugonjwa wa korona. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo wilayani Ruangwa mkoani Lindi wakati akizungumza na wadau wa elimu, ambapo amesema pamoja na kufundisha masomo yao ya kila siku, kipaumbele kikubwa hivi sasa ni kuelimisha wanafunzi ambao bado hawana uelewa juu ya ugonjwa huo ambao ni hatari. Martina Ngulumbi ana taarifa zaidi.
Kikao cha wadau wa elimu wa wilaya ya Ruangwa, mgeni rasmi ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na kubwa hapa ni kutoa zawadi kwa walimu na shule zilizofanya vizuri katika mitihani ya taifa ya mwaka 2019.
Kwa walimu nataka nitoe zawadi kwa kununua A zote.
Suala ugonjwa wa korona katika kikao hiki ukapewa kipaumbele.
Wakati serikali inajitahidi kuimarisha kwenye mipaka kudhibiti wanaoingia, sisi wadau wa elimu tuwe nambari moja kuelimisha Watanzania kwa kuwaambia kwamba ugonjwa huu maambukizi yake ni mikutano kutano kama hii.
Kuhusu elimu, Waziri Mkuu amekemea kukithiri kwa michango katika shule za msingi na sekondari.
Chango ile ilikuwa na changisho midogodogo ya mtoto kesho leta 100, mtoto kesho leta 1000, mtoto kesho 500, zilikuwa hazina maelezo sahihi na zilikuwa zinakera wazazi. Kwa serikali imeona, imesema watoto wao waende shule, wasajiliwe bure, waendelee kusoma bure na wala wasiombwe mchango wa hizo rura, kalamu.
Waliopata zawadi wanaeleza siri ya mafanikio.
Tutaendelea kusisitiza wanafunzi na sisi wenyewe tutaendelea kuongeza juhudi za mara kwa mara kutokana na motisha hii tuliyoipata.
Bado kila mtu anajituma kwa nafasi yake. Walimu wamefanya kazi kubwa, wanafunzi na wao ambao kama ndo wadau ambao wamefanya mitihani na wao wamefanya pao kwa kiasi kikubwa.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitaka halmashauri zote nchini kupeleka fedha zilizotolewa na serikali kwa ajili ya kujenga na kukarabati miundombinu ya shule. Nikiripoti kutoka Ruangwa hapa mkoani Lindi, Maritina Ngulumbi, TBC.
Shukrani Martina Ngulumbi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, bado tunatazama athari za corona na sasa tunaelekea kule Zanzibar ambapo Marini Hassan Marini anazungumza na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi kuangalia namna gani corona imeleta athari katika utalii Zanzibar.
Asante. Na kwa anwani hiyo tunapita kutoka hapa daraja la Mwalimu Nyerere karibu maili 72 kutoka visiwa vya Zanzibar, mashariki ya jiji la Dar es Salaam, na naungana na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Bwana Ayub. Asante sana na shukrani. Unaonekana utalii umetikiswa.
Ni kweli kwa kiasi fulani umetikiswa, sio tu Zanzibar lakini duniani kwa ujumla.
Sasa dunia nzima inafanya juhudi za kukabili hali hii. Juhudi zenu nyie zikoje?
Kwa mujibu wa mamlaka husika, kwa maana ya wizara yenye dhamana ya afya Zanzibar, ilitangaza kucancel takriban ndege 16 zinazotoka Italy ambazo zilikuwa zikiingia Zanzibar kila mwezi, ambapo kwa wiki takriban mara tatu ilikuwa ndege zinaingia. Na kucancel kwa ndege hizo kwa kweli kumegusa kiasi fulani, kwa sababu wastani wa wageni 4,000 kwa mwezi watakuwa wamekosa kuja Zanzibar kupitia flight zinazotoka Italy kuja Zanzibar moja kwa moja.
Wanakosa hiyo nafasi. Pengo hili ni kubwa sana katika taifa ambalo linapigana kuwa na watalii karibu 500,000 hadi milioni 1 kutembelewa kwa mwaka. Mnaliziba vipi?
Niseme tu kwa ujumla ile athari ukitathmini kutokana na wakati ambao imetokea. Mimi kwa mfano mathalan ya mkoa wangu, mkoa wa Kusini Unguja, hadi sasa hakuna hoteli ambayo imefungwa kwa sababu hii. Bado hoteli zinaendelea kutoa huduma. Ni hoteli takriban 3 au 4 nikijumlisha takriban hoteli na mikahawa 192 iliyopo katika mkoa wangu ya kitalii. Kwa hiyo nini nataka kusema, mwezi wa Machi kwa kawaida kila mwaka ni kipindi ambacho utalii wa Zanzibar unashuka ule muda wa utalii, kwa maana
Kwa hivyo hamjaathiriwa sana.
athari haipo kubwa sana, na niseme tu kwamba tukichukua idadi ya wageni kwa ujumla kwa mwezi ambao takriban 48,000. Kwa hiyo ni kusema kuwa wageni waliopungua kwa muda wa mwezi huu mpaka tarehe 30 Machi kwa mujibu wa scheduled flight ni chini ya 10%.
Duru zote zinaainisha kwamba Tanzania iko salama, ingawa ukanda wa SADC umekuwa ukiorodhesha visa taratibu vinavyohusiana na ugonjwa wa corona. Mimi ni Marina Hassan Marin na hii ni taarifa ya habari kutoka TBC Dar es Salaam.
Naam, shukrani Marini Hassan Marini kutoka hapa Dar es Salaam, mtazamaji, na sio Zanzibar kama alivyokueleza hapo awali, ni kutazama athari za corona basi katika swala zima la utalii huko Zanzibar.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.